Vunja Bei headquarter hapa tuko na Amber Lulu, Amber Mill Mill.
Big Tuna Sumani tutapita pale chini
Uko poa?
Mama lao.
kuchukua alama.
Uko sawa?
Asante sana.
Fresh kabisa.
Huku kuna laini tu.
Unaendeleaje bana?
I'm good bana.
Laini namba 1 ni Vunja Bei.
Ulikuwa unashabikia timu gani leo?
Mimi ilo shinda ndo yangu.
Sasa tajiri yuko busy, sijui kama
Eh?
Ilo shinda ndo yangu.
tutaokota vijana wake wa daraja la chini.
Yanga.
Mkubwa
Basi niko Yanga.
Okay, unamjua mchezaji yoyote kwenye hizi timu zote mbili kati ya Simba na Yanga?
yuko na wanafanya mipango. Safi.
Labda Aziz Ki tu.
Tuko na Joh Makini ambaye
Eh?
Labda Aziz Ki.
ameniimbia nyimbo yangu hivi karibuni.
Aziz Ki ndo unamjua?
Ndo namfahamu.
Anacheza namba ngapi?
Tuna ugomvi naye Joh Makini.
Sijui, najua tu ni mcheza mpira.
Yes, weusi wote kwa ujumla na ugomvi nao, wameniimbia ngoma yangu ya huku tu.
Wewe umemjulia wapi?
Sasa namjua tu, unajua mtu kishakuwa
Ya, kwa hiyo
Ukishakuwa maarufu eh?
noma eh.
Okay. Amber Lulu umekuwa kimya sana kwa upande wa mitandao ya kijamii. Yaani una tweet kidogo unakaa kimya.
mwingine ambaye umemuona huku ndani,
Kwa nini imekuwa hivyo?
nani niwaambie, pisi pisi
Kwa sababu kila kitu kina muda, hatuwezi kuendekeza mitandao kila saa, japokuwa ni sehemu ya kazi yetu.
namuona Mngeta Venus Mngeta.
Kwa kila kitu kina muda, kuna muda fulani unakuwa hivi, muda fulani sasa kila siku watu wazoea Amber Lulu, Amber Lulu.
Sasa huyu sio star, tunataka mastaa. Tunataka mastaa, achana na Venus.
Ndio maana wanasema hayuko serious kisa kila siku Insta.
Huyu ni nini huyu? Huyu ni nini?
Okay.
Yeah.
Nakumbuka last time tulikutana na wewe ulikuwa na magongo lakini ulienda kwenye shughuli ya watu pale Small Planet Sinza.
Ni watu wale, yani kama wanasemaje? Washikadau.
Kuna namna fulani huwa unakea mtu akikupa mwaliko au ni vile tu upendi bata zikupite?
Watu mbalimbali, akina Venus ni watu mbalimbali na kadhalika.
Kuna yeye mtu mpaka kakualika ina maana una kitu kwake au ni wa kakuthamini.
Tuko na nani milioni
So mimi waga napenda hiyo. Yaani si hujaalikwa unaenda tu no.
Kuna kipindi fulani ulichora tattoo ya Vunja ukamweka DP pale Instagram na nini na maneno yakawa mengi sana. Uhusiano wako na Tunda uko vipi?
Natunda
Tuko na waandishi wa habari mbalimbali huku ndani.
I mean Vunja Bei.
ni brother wangu tu.
Ukiingia YouTube sasa hivi waandishi wa
Okay.
Kai yangu.
habari, ukiandika tu ngoma yoyote unaipata.
Na kwa story ambayo ninayo mmekuwa karibu sana, kuna baadhi ya vitu inasemekana anakusaidia na si anakulipia mpaka kodi.
Hata ukisema Leonardo na Chris Brown unaikuta. Washindwaji. Leonardo ishakufa Safi.
Ni mtu ambaye anasaidia mpaka mtoto wako.
Tuko na Rick Media, tajiri kabisa.
Hizi story za kweli?
GNM Cargo tuko nao hapa ndani.
Jamani. Kwani mtu kupewa shida?
Tuko na Chris Stone, watu mbalimbali.
Kwani wasipewe na wengine? Kwa nini kapewa mimi? Kwa nini wasisaidie na wengine?
Tuko na tajiri Doto Magari. Huyu ni celebrity.
Kwa hiyo vitu vya kawaida, kupewa kawaida nao nyota.
Na si simu moja tu kwa Vunja Bei.
Unaona mtungi wa shisha upo mmoja na uona kwa mbali pale.
Nyota tu jamani nayo. Kumpata tajiri sio inayo, siwezi kufuta.
Tattoo bado unayo lakini si ndio?
Kwa nini?
Okay.
Wachanja
Nayo.
Kitu gani kilikupelekea labda asiwe baba au mama mpaka ukachora tattoo ya Vunja Bei?
nani mdogo wetu. Lakini bila kumsahau Roger Mastori, mtu ambaye anapungua, anafanya mazoezi lakini kilo zinaongezeka.
Maamuzi. Maamuzi, niamua tu.
Amber Lulu, kwa upande wako wewe na Vunja Bei mmekuwa karibu kama mwenyewe unavyosema, ni kaka yako, ni anko ambaye anakusaidia.
Kuna wale washikaji mtajaji wale.
Juzi kati ilivuja sauti ya Nai anamsema Vunja Bei na wewe ukatoa neno kwenye kile ambacho kilikuwa kimesikika.
Bila kuwataja wale unasikia ngoma itoki. Ya wale ndio wanalipia hela.
Kwanza ulipoisikia ile sauti ni nini ambacho kilikujia kichwani?
Kidali, tuko pamoja. Yes, leo nimekuona.
Hebu rudia tena.
Juzi kati ilisikika sauti ya Nai anaongea na mtu ambaye hakujulikana ni nani.
Huyu ndio mtu ambaye mimi nilitaka kuokota pesa ya kwake.
Ilisikika lakini mimi sikusikia wala sijamjibu
Kidali tu.
Kile ulichokiandika ulikuwa umemkusudia nani?
mtu yoyote.
Bila kusahau tuko na nani?
Mimi mwenyewe nijikusudia mwenyewe.
Kuna yule mdada akiendaga Kigamboni anaonyesha maisha yule dada pale mwingine kabisa.
Au kuna mtu alitajwa pale jina? Hakuna, sijamtaja mtu.
Lakini
Ya, lakini tumesikiliza
Kidali.
Na najua kuna levels jamani, kuna levels zinafika.
Tajiri Kidali. Au unamtaka Vunja Bei Kidali.
Kuna udada, kuna usichana, kuna umama, kuna vitu vingine, kuna yani huwezi kumzungumzia mtu ambaye hayuko kwenye hiyo level yako yani.
Kidali. Asante sana Kidali. Asante. Kumbe kutaja watu wa karibu na Vunja Bei inalipa hivyo.
Okay.
Kidali.
Wewe uko kwenye level ya
Mimi
Huyu umempa sita.
mama.
ni mama, alafu mimi sio msichana, mimi sio mtoto.
Kidali. Kidali.
Kuna watu kusema nitawazungumzia ambao najua wamefika hiyo level.
Ukiingia sala hii hapa utajuana na Vunja Bei.
Kwa hiyo kuna vitu vingine
Asante.
lakini Amber, kutokana na maneno ambayo uliandika kwenye Insta story yako inaonekana kama yanamlenga
siniulize.
Usman, mbadilishe jina.
kabisa Nai, ambayo pia aliyazungumza yeye.
Kutokana na maneno. Ila kuna mtu alitajwa pale.
Zote au aje tusichanganye.
Ametajwa Gigy Money, katajwa Tunda, ametajwa Vunja Bei, mpaka
Badilisha pigani. Kendrick.
Ah, Gigy Money, Gigy Money kafanyaje?
Hawa ni wafanyakazi wa Vunja Bei. Hakuna mfanyakazi wa Vunja Bei simjui Gigi.
alitajwa kwenye ile clip aliyozungumza naye.
Ah, mimi Gigy Money naweza nikamwongelea kafanyaje Gigi?
Hii inaonyesha kwamba niko naye karibu kwa kiasi gani.
Amezungumza kwenye clip ya Nai.
Balo ameingia.
Sijasikia mimi za kuzungumzwa kwake.
Huyu hapa ni yuko pale Too Much Money.
Unaweza kumuongelea Gigi kwa sababu ni mama mwenzako.
Ni nani?
Yaani pale ndo naweza kumuongelea mtu kama huyo, lakini mtu mwingine hapana,
Balo. Aje aonyeshe jeuri hapa.
Kwani
unanikosea.
Hapana, ameshakata hesabu sasa
Nai ni shoga yako?
Unanikosea jamani.
hivi.
Nai ni shoga yako?
Tuko na Cox dawa yao.
Jamani, jamani.
Mbona unamkataa?
Jamani, jamani.
Komenta bora wa mwaka.
Sio shoga yako?
Ulianza mashindano ya komenta bora.
Jamani.
Una namba yake?
Jamani, twende twende twende.
Una namba yake?
Cox dawa yao.
Twende jamani sehemu nyingine, Kuna
Ha? Hivi
Ila mwanamke mwenzako.
lingine?
Nashukuru sana uwekezaji uliofanya kwenye kucomment
Nini?
Mwanamke mwenzako.
ni mkubwa sana.
Nani?
Mungu akubariki sana Cox dawa yao.
Mfanya biashara mkubwa anapambana
Nifa.
Yes, ni miongoni mwa watu ambao
mjini. Nai.
Ah, mimi namjua Nifa.
akicomment monetize inakuwa nyingi kuliko mtu yote Tanzania.
Unamjua umjui Nai?
Asante. Kiungo
Namfahamu Nifa.
Nai unamjua umjui?
anahitaji dawa, sio dawa yao, sio anahitaji dawa.
Namfahamu Nifa.
Anaitwa dawa yao.
Namfahamu Nifa jamani. Ndio mfanyabiashara mkubwa, kuna Ramsek yuko, kuna nani?
Na miongoni mwa wasanii ambao wamemblock ni Diamond, Whozu
Hizi.
Amber Lulu, mara kadhaa mmekuwa na ups and downs na Gigy Money na siku zote mnazisort out na mnakuwa na mahusiano yenu vile vile kama unavyosema hapa, unaweza kumzungumzia.
na wasanii wengine wamemblock kwa sababu anasumbua sana Cox. Mwaka wa 7 wamblokiwa Diamond. Fanya nayo itakuwaje?
Ni nini ambacho kinaulinda ushikaji wenu sana na Gigi?
Huyu hapa umesema anaitwa?
Mapenzi ni kupendana tu.
Oh yeah.
Huyu sio Karen Simba, wanafanana tu macho na Karen Simba.
Na kila mtu kashamuelewa mwenzie ni mtu wa aina gani.
Okay.
Yes, ndio maana kila mtu anaweza kuishi na mwenzie kwa lengo ipi.
Huyu naomba atuelezee mwenyewe. Tusogee karibu.
Okay.
Yeah.
Ni sahihi nikisema kwamba wewe rafiki yako mkubwa kwenye hii game ni Gigy Money?
Unaongea shangawizi.
Uko sahihi?
Okay.
Mpa.
Kuna mtu anaitwa Aunty Lulu na yeye anakutaja kama wewe ni rafiki yake mkubwa na anatamani uokoke.
Leonardo, una swali lolote kwa mgeni hapa?
Labda.
Uko tayari kuokoka Amber Lulu?
Sasa Mungu hawezi kuniambia eti nitamani kuokoka kati sijatamani kuokoka.
Unaongea Kiswahili Kiingereza?
Mimi mwenyewe ndo na maamuzi kwamba niokoke au nisiokoke. Wamejipanga huko, wameona huko nyuma.
Mtaja Karen Simba.
Leo bosi ana shida.
Yeye.
Ah, Amber Lulu
Mimi naomba nijue jina lako tafadhali,
Au kuna nini?
kwa sababu wewe ni mwanamke, pengine ni sahihi pia tukikuuliza kwa sababu na ushapitia kipindi cha ujauzito hadi ukazaa.
Jasho linanitoka kweli.
Naomba namba yako.
Kwenye kipindi cha ujauzito wako au ujauzito wa binti mwingine, ukiona labda anatembea sana na mahusiano na binti mwingine, ukiwa katikati wewe unajisikiaje hapo?
Okay, unaona anayekwambia. Kwa sisi wadau wa mtandao wa X. Mnyama mmoja anaitwa Alexis Texas.
Yaani
Mfano labda kuliweka dhahiri hili swala, tumeona Hamisa Mobetto kuna Aziz Ki sana, wakati huo mwanamke Aziz Ki ni mjamzito pia na amefanikiwa kujifungua.
Unamfahamu? Au umefika mbali sana? Mbona nikimbia kipotoshi?
Ukiwa kama mwanamke na ambaye umepitia katika hizo situations za ujauzito, linaumiza sana hili swala.
Wanaingia vijana. Very creator Alexis Texas.
kuumiza lazima iumize. Hakuna asiyeumia.
Unamfahamu?
Lakini inatokana na mwanamume mwenyewe au kutokana na mwanamke, mahusiano wao wanajua wao ujue.
Kuna mnyama mmoja anaitwa Bela Bells.
Mimi siwezi kusema anaumia labda yeye ndio mwenye makosa, mwanaume ni makosa. Mimi sana shida.
Gari mapingo.
Mimi sana kosa. Mwanamume ameombewa kutamani. Kwa vitu maana vinawakawaka usitamani jamani. Kila mtu yaani play part yake, kila mtu acheze anapocheza. Kula lazima tule, wanaume wachache, wanawake tuko wengi, kila mtu ale tu.
Kuna mmoja anaitwa Mahomu Emi. Haya, anaitwa Leonardo. Ukimzungumzia ngono yuko hapa.
Tule tushare jamani, sio kwa ubaya.
Okay, wamesema
Tushare tu.
Mechi uwanjani.
unaona anapiga piga sio wewe unadhani kwa nini
Wewe tu fundi wako utaonesha makeke yako ndo hivyo.
Mdogo wa Ariana anytime soon.
mfano? Mafuta yanaishi huko.
Bado huyo mmoja tu ananitoa jasho.
Asante sana.
Bado ndugu yangu, si bado sana.
Prince Liner, my brother from Marekani.
Lakini plan yako ni kuwa na kama wangapi?
Watano.
Wote amesema okay, mtandika
Watano. Na sasa hivi unasema bado mwingine.
Bado umri unaruhusu.
Na wewe unatamani kuwa na mwanaume mmoja na watoto wote au wanaume tofauti?
Hata tofauti nategemea, hata nikazana wewe kalizingua nikazana mwingine.
Prince Liner. Tunakuhitaji mara moja hapa.
Sio shida.
Vijana tuko hapa.
Ila ili mradi wafike watano.
Ili mradi tuafika sana, hata kila mtu akiwa na baba yake sio shida zangu.
Angalia baadaye kidogo. Yuko na cabinet pale imenikamata itaki aondoke.
Okay. Kama Ariana anaangalia sasa hivi chochote ambacho unatamani aje kukisikia ulimwambia hapa?
Safi. Okay. Tumemsahau nani? Mose Yobo.
Asitamani maisha yangu, afuate tu maisha yake basi.
Tuko vizuri brother.
Okay.
Yes.
Tunaona uko na geng yako hapo bila kumsahau
Hivi ukiambiwa Amber Lulu umchague mchezaji mmoja, wewe umbakishe Tanzania, asiondoke, aendelee kuleta manufaa kwenye klabu za timu zetu, mchezaji gani?
ya Pacome, bila kumsahau ya Sita Mankwabe. Bila kumsahau partner.
Pacome.
Sio Karim Simba huyo ama?
Umeanza kutaja ndugu zako sasa.
Sio.
Bila kumsahau Bernard Morrison.
Kale Simba na maisha yake.
Yes.
Wacha.
Fikiria sana Simba wewe.
Pacome huyu huyu.
Huyu Pacome mwenye bleach, ma bleach.
Lakini yeye kote kote yupo. Line 2 na
Unampenda sana.
Jamani huyu kaka nani?
Anacheza namba ngapi huyo?
Sijui namba ngapi, najua tu Pacome.
Hebu muelezee unavyompenda.
Nampenda tu.
Alexia, tumemtaja tayari.
Mwembamba mwembamba, unajua wanaume mwembamba wenyewe wana mambo yao, wembamba waleli, vitu fulani heavy nini.
Tumesema mbuzi hatujamtaja. Tumemsema mbuzi Young Lunya. My brother.
Akipiga chenga na kuchanganya sana.
Asante sana.
Vuruga mie.
Hatari sana.
Beka Mipango.
Basi Amber Lulu kaenjoy.
Beka Mipango.
Asanteni jamani. Jamani nisupportini, nawapenda.
Mtu wa maokoto makubwa. Beka.
Prince Mpumelelo Dube, ilikuwa ni golden chance kwake, imepotea hii. Ilikuwa ni pasi nzuri sana, ni kila pasi kutoka kwa Zizo wa Ivory Coast. Pacome Zouzoua. Oh, look at this. Wow.
Kwenye nafasi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.